Ah, shemeji. Karibu.
Asante. Mambo?
Safi. Vipi za huko toka?
Nzuri kabisa.
Naona unazidi kushine tu mtoto, unazidi kuwaka tu.
Mimi mtoto wa kike lazima muda wote niwe ninawiri, ni shine.
Lazima unawiri wapi? Ahmed anakufuja wewe. Ahmed anakufuja tu mtoto, ujue mzuri wewe. Wewe utakiwa uwe na watu kama sisi hapa samaki muda sawa atakupa nini zaidi ya mboga za majani?
Eti samaki. Ah, samaki dagaa.
Ah, ndo hao ndo samaki sio dagaa ni na samaki haya. Au ana mabawa? Ana mabawa.
Asa kama hawa samaki sato, sangara, vibua na mwenyewe utasemaje?
Sasa usi unawapata tu ukija kwa mnyama hapa.
Naomba dagaa mafungu mawili tusiharibiane siku.
Wewe kimwanaume chako rafiki yangu kile kama kinaenda kama kinarudi, kinarudi kama kinaenda, eti samaki yenyewe mafungu mawili ya 500 500.
Kwa hiyo hadithi yako inanifundisha nini?
Sasa hadithi yangu nakufundisha nini? Wewe mtu unakaaje na mwanaume anatuonyesha anakuwa anaangalia.
Eh, tafadhali usinitusie mwanaume wangu. Si umenielewa vizuri. Wewe unajua ananipa nini yule mpaka namganda. Hem, negee dagaa mimi niondoke.
Eh, wewe ulisema shilingi ngapi?
Wipi za saizi? Wifi nakusalimia.
Waifu vipi? Karibu.
Ah, naomba dagaa wangu mimi niondoke.
Wewe unakunda yake de.
Ah, mke wangu huo upo bwana. Wewe vipi tena rafiki yangu?
Kuhusu nini?
Sasa nini sasa mambo gani tunafanyia na ofisini?
Yaani wewe uone au?
Sasa kwa nini unawasumbua wateja wangu?
Huyu kahaba mteja huyu. Mteja gani kahaba yule? Yule mmoja huyu. Tena ichi hapo hapo.
Nisikilize, mimi sipendi bwana, hata kama unagomvi naye ugomvi usilete kwa mtoto wangu.
Kuhusu
Mimi yule ni mteja wangu sasa kwa nini umsumbue?
Mteja kwa yule bwana mteja gani yule? Kwa mteja gani?
Mimi sitaki bwana, mimi sitaki ukorofi wako.
Kwa yule. Alafu sasa nikwambie kitu sawa hii. Kukupenda sio shida. Tabia kuweka roho yangu juu juu kama nyama buchani sitaki. Hiyo.
Unamaanisha nini?
Unamaanisha kitu gani? Muda wote zipo yako iko wazi, muangalie kwanza.
No, hiyo si shemeji yangu.
Hebu kwenda kwa shemeji atakuwa hiyo shemeji gani? Malaya kibu kuja.
Afu uamini ka uko na mimi nini?
Gundu, nuksi, mikosi, balaa zote zimekuja wewe mweni mwako. Na sio kama hujui, unajua fika, ila lengo lako wewe na mamako ni kumteketeza kakaangu ili abaki kuwa skeleton. Sasa nakwambia hivi, mwambie huyo mamako ibilisi wa nguu moja. Ushetani anamfanyia kakaangu, mimi sitofumbia macho. Kwanza kwa taarifa yenu, mimi hamniwezi. Hamniwezi bara wala pwani. Hamniwezi juu wala chini. Mimi ndio chuma cha Mjerumani. Nyie ni kunguni tu.
Unasema nini wewe? Unasemaje? Yule ni kunguni na mimi ni kunguni. Sisi wote ni kunguni, sio? Ngoja nikwambie. Kunguni ni wewe na mamako aliyolala makaburini, aliyopatwa na umauti akizini na mume wa mtu besti kweli chikichi. Na kama hujui, na alimwacha babako nyumbani, yuko hoi kitandani akifanya ufirauni na yeye akikwea kwenye mnazi. Una habari? Ahmad, naomba umwambie dada yako hizo kampeni anazozifanya za kumchafulia mwanangu mimi akome, na hizo alizozifanya leo nakwambia, naomba iwe mwanzo na mwisho.
Hao wazee hao huu waliokosa busara. Kumbe kuna machizi nao wamekosa busara eh? Wamezeeka sasa, wanatunyanyasa sisi vijana tuliokuwa tuna busara. Mwana zao usojua wala vibaya we. Huyu angekuwa sio mama mkwe huyu.
Mrushia nyanya mbovu akang'ang'weze na mbwa huko.
Mama. Tunachona bodaboda.
Tunachona na bajaji. Tunachona ndala ile. Tunachona hiyo moka. Tunachona ndala hiyo.
Tunachona na chachacha.
Tunachona yebo yebo. Mwajuma Mwajuma huyo. Mwajuma Mwajuma.
Mama.
Mwajuma Mwajuma. We. Tunachona ndala hiyo. Tunachona laizoni.
Mama Mwajuma.
Tunachona ndala hiyo we.
Mama Mwajuma.
Tunachona hiyo laba.
Mwajuma pale.
Tunachona ndala hiyo. Mwajuma Mwajuma. Mwajuma Mwajuma.
Yeah.
Tabia sio nzuri. Unataka hiyo pesa. Pesa hiyo marejesho. Marejesho umepata. Ugali unalika.
Mama.
Tunachona hivyo.
Wewe. Bwana wewe.
Eh, nabii.
Niambie ndugu yangu.
Kama kawa.
Za siku nyingi.
Mungu anatia
Bwana za mchana.
Mchana kama unavyoona jua inabaka.
Eh, inawaka vibaya sana.
Eh.
Bwana. Sasa rafiki yangu una jero hapo.
Naam.
Jero una hapo jero.
Abe?
Nataka jero, jero una. Eh.
Kwa ile nyimbo ndo unanibisha kwa jero?
Eh, jero.
Ah, wewe umefeli baba.
Ah, bwana, haya bwana.
Fanya.
Haya bwana.
Nini kinachoendelea?
Hamna kitu.
Salha amekufanya nini?
Oh. Mama. Yaani amekuambia? Ah, no. Mbona ni mambo madogo madogo tu ya kike mume wangu.
Hivyo vitu wewe unaona kwako ni vidogo, kwangu ni vikubwa. Na itakaa itokee nikaviacha. Mamako amekuja hapa amechimba mkwala heavy. Alafu si viachi. Naomba uniambie Salha amekufanya nini? Hemi.
Haya sawa. Yaani kilichotokea ni kwamba
Si mikosi balaa zote zikujae mwilini mwako. Na sio kama hujui, unajua fika, ila lengo lako wewe na mamako ni kumteketeza kakaangu ili abaki kuwa skeleton. Sasa nakwambia hivi, mwambie huyo mamako ibilisi wa mguu mmoja. Ushetani anamfanyia kakaangu, mimi sitofumbia macho. Kwanza kwa taarifa yenu, mimi hamniwezi. Hamniwezi bara wala pwani. Hamniwezi juu wala chini. Mimi ndio chuma cha Mjerumani. Nyinyi ni kunguni tu.
Unasema nini wewe? Unasemaje? Yule ni kunguni na mimi ni kunguni, sisi wote ni kunguni, sio? Ngoja nikwambie, kunguni ni wewe na mamako aliyolala makaburini, aliyopatwa na umauti akizini na mume wa mtu gesti kwa chikichia, na kama hujui, na alimwacha babako nyumbani, yuko hoi kitandani akifanya ufirauni na yeye akikwea kuminazi. Una habari?
Lakini haipaswi kuwa hivyo mume wangu, usifanye chochote.
Nisikize, hiyo inapaswa. Nakuja mbwa.
Ah, yaani mimi nimewachoka jamani.
Ah, mama wewe. Ah. Habari mama.
Sawa.
Ah, mama, kuna jambo nataka tuzungumze hapa kuhusiana na dada Salha. Dada Salha kiungwana ameteleza.
Na kuteleza mimi nitamkanya kama kaka, nitamkanya kama ndugu. Na tukija kwa upande wako, kiukweli mama haukuwa sahihi kwa sababu uwezo ukazungumza kwamba marehemu mama sui besti sui nini. Mama kiukweli pale mimi mwenyewe binafsi sikupendezewa na maneno.
Sasa kwani nimesema uongo?
Hata kama kumbuka kwamba wahenga wanasema marehemu anenewe kwa mabaya. Maana marehemu hawezi kusemwa kwa mabaya. Marehemu anatakiwa asemwe kwa mazuri tu. Lakini unapomsema marehemu kwa mabaya, kuna kitu unakosea mama yangu.
Hayo baba yalikuwa ya miaka hiyo 49 19 kwanza. Siku hizi nikwambie tu ukweli, marehemu akizingua watu wanatangaza yote.
Yaani wewe usingekuwa mama yangu mkwe, ningekumamata kofi hili moja au ngumi hii moja ukaingia ukutani, alafu kanya mavi ya bluu kenge wewe, au ningekukatakata ugeuke supu ukakula kongolo. Mwanaharamu we.
Ndio maana umesema unge. Unajua maana ya unge? Isiyo mama yako. Naomba uondoke.
Mbwana keye.
Baba zima linakuja kuongea ongea vitu vya ajabu hapo. Toka zako.
Unamwangalia nani? Unamwangalia nani wewe dada? Wewe labda nikuulize swali moja. Kilichokutoa hapo nyumbani kwako mpaka kuja kwangu kwenda kumwambia mke wangu kwamba ana shida. Shida gani alikuwa nayo? Oh, wewe una gundu, si una mikosi. Sasa yule awe na mikosi, awe ana gundu, awe ana gundi. Leave me her alone. Naomba mniachie mke wangu jamani. Hiyo migundu ya kwake, hiyo migundu ya kwangu niachieni. Mimi nitaiganda nayo. Mmenielewa? Sasa kawaambie na wenzio. Waniache wakome wakomae. Na nimekuja sasa hapa kwa jambo hili once possible. Yani jambo moja. Narudia tena, nimekuja kwa jambo moja kuanzia sasa hivi. Mimi na wewe udugu, it's over right now.
Mzee Lula, wewe ndio umewatuma watoto wako waje nitukane mimi eh? Umetuma wale mbwa wako waje waniharibie siku mimi? Naongea na wewe, usinikodolee macho. Naomba unijibu.
Umemaliza?
Kwa nini nilivyoanza nilikwambia?
Endelea.
Ndio ni kenge mkubwa wewe.
It's over. Over. It's ever. It's over mpaka ever. It's over. Naomba mniache udugu mimi na nyinyi basi.
Nakupa pole kakaangu. Tena nakupa pole sana kwa sababu wala hujielewi wewe. Laiti kama ungekuwa unajielewa usingetoka huko na kuja hapa kuja kunichamba mimi. Hujielewi. Nakupa pole kabisa tena nakuombea Mwenyezi, yani nakuombea kwa Mungu. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi ili ulijue hata unachokifanya ni kitu gani. Sasa nakwambia kuanzia leo kama ulivyokuja na mimi nakupa taarifa. Siku ya kija kukukuta iwe mwanzo na mwisho kuja kukanyaga hapa kuniambia dada, si kimeenda kimerudi, kimepanda kimeshuka, si kimefanyaje. Ole wako, iwe mwanzo na mwisho, sitie miguu yako hapa.
Mama Usuna. Tafadhali usinitafutie kesi.
Rudi ulikotoka.
Wewe ndio ulinileta hapa. Kama ulinileta utanirudisha. Muone kenge mzee huyu.
We mama, nitakupika supu ya kongolo wewe.
We mwehu nini? Usinitishe wewe.
Hebu nitolee maneno yako nikanga ukaeta live hapa. Nisikilize vizuri. Mimi nishasema mimi na wewe udugu it's over. Unalazimisha udugu. Unalazimisha udugu. Toka hapa.
Kwa udugu gani? Na kwa na udugu kama taila kama wewe. Sina udugu na taila kama wewe. Kasi kama niko taila sio kuja kuchama mimi. Upo hapa.
Mimi nitakuwa na ndugu ameshapka babani.
Utaita mwenyewe lakini wewe ni taila usielewa. Unaona mtu akatia familia yake sema mwanamke, si taila yeye.
Wewe ujione.
Sasa nakwambia hivi, huyo mwanamke atakuwa mamako, huyo atakuwa babako, huyo atakuwa dadako, atakuwa kila kitu ndio huyo.
Nakwambiaje? Udugu sasa hivi unanunua. Udugu sasa hivi ukesi polisi tu mpaka dugu. Nisikilize vizuri. Ukienda ukienda baba tena
Nakwambia hivi, chochote. Udugu ndio kuzaliwa tumbo moja na sio huyo mwanamke wako taifa yako.
Mama katuzaa mama mwenyewe. Nikipata matatizo bwana naenda polisi nikimbilia ndugu, ndugu wewe una undugu wewe.
Mimi nakwambia.
Wewe huyo
Ndio atakuja babako, mamako, wifi yako. Miguu batu kama banio. Sigango. Halo baba. Shikamoo. Nipo nyumbani. Sawa, nakuja sasa hivi. Haya.
Wewe fanya mabolesozo, fanya na mabolesozo.
Eh. Kazi. Nataka nini sasa? Ndio baba. Shikamoo, shikamoo babangu. Sasa hivi? Ah, sasa sawa babangu, najitahidi nije. Najitahidi baba. Siko nyumbani bali niko mitaa ya nyumbani nyumbani. Nimetoka kukusanya madeni tu baba, kukusanya madeni ndo najiongoza ongoza kwenda nyumbani ndo unanipigia babangu. Sawa, nimemwacha nyumbani mke wangu. Thank you. Okay baba. Aya baba. Naja naja. Okay. Kuna shida gani tena kwa mzee jamani? Eti njoo sasa hivi. Sasa akatoa wazo kwamba ongeza mke wa pili tu. Mambo kuongeza mke wa pili mimi sitaki. Mungu nibariki. Mungu nibariki, nimsikilize baba asipanic. Asante Mungu.
Nashukuru mmekuja kwa wakati. Nataka mniambie Mama Husna amefanya. Narudia tena, Mama Husna amefanya nini?
Ah, baba, iko hivi. Kutokana na mauzauza ya Husna anayomfanyia kaka yangu, mimi kama dada sikulizishwa nayo. Kiufupi, yani roho inaniuma sana, na ndio maana nikaamua kumfuata Husna na kwenda kumpa makavu yake live.
Ah, baba, naomba niendelee alipoishia. Baada ya hapo Mama Husna alikuja ofisini kwangu, alinihadisia mwanzo mwisho. Lakini baada ya hapo nilivyorudi nyumbani kwangu, mke wangu akanihadisia zaidi ya vile alivyonihadisia mama mkwe. Lakini kilichoniuma zaidi ni pale kwenye hiyo hadithi ni ilikuwa inamdhihaki marehemu mamangu. Hicho ndio kimeniuma zaidi. Nikaamua nitoke hapo niende kwa mama mkwe. Nilipofika, nimefika kistaarabu tu, nikamuuliza like ubinadamu, lakini yeye akawa amepitiliza zaidi, amekuwa mkali kama mbogo. Sikawa kinyonge,
Kama niwe ni zaidi ya vile.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo akaja. Sasa tuachane na hili la Mama Husna, turudi kwenye hili. Haya mambo ya ugomvi ugomvi ya kuapizana na kutaka kuvunja undugu, mambo ya kipumbavu kabisa. Mimi niseme kama mzazi niliyepewa mamlaka na Mwenyezi Mungu, nataka muelewane.
Baba, lakini dada yangu huwa ana kiranga sana.
Hekima za wapi hizo? Babako anaongea na unaongea, una kiburi sana wewe. Sasa mimi natamka kauli yao kama mzee Lula, sitaki kupindisha pindisha, nataka mpeane mikono hapa, kila mtu amwambie mwenzie nimekusamehe. Hamjanisikia? Nataka mpeane mikono, kila mtu amwambie mwenzie nimekusamehe.
Nimekusamehe.
Nimekusamehe pia.
Asante dada yangu.
Asante kakaangu.
Safi. Si unakuwa na viburi viburi vya ajabu ajabu, inanivunjia heshima kwanza.
Sikusa.
Mama Idris, Bwana Ahmed, Mnaweza mkaendelea na shughuli zenu, mnaweza mkaotoka mkaendelea na shughuli zenu.
Namna.
Nimefurahi sana kwa sababu mambo ya ajabu ajabu mimi sipendi, mnazalilisha. Ikielewana mimi napata hekima, naheshimika. Sasa sitaki kusikia tena mambo ugomvi ugomvi, sawa?
Sawa.
Mume wako amediriki kunyanyua mdomo wake na kuitukana kuniita mimi mbwa.
Toba, kwani imekuwaje mpaka mnaitana mbwa?
Isa nimemwambia mama yake alikuwa kahaba na alifia gesi mchana wa saa 7.
Ndo akuite mbwa?
Ndiyo.
Kwa hiyo ngoma draw. Ndiyo, wote mna makosa, sio wewe wala yeye mama.
Unasemaje wewe? Mbavu
Mkubwa.
Kwema.
Yeye kwema.
Za utokako?
Nitokako mimi fresh tu, namshukuru Mungu baridi.
Salama.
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 Jabiri.
Asa wewe kilichokutoa hapo kwenda kumtukana mama ni kitu gani? Yule sio mama kwako.
Sikiza nikwambie bwana. Mimi nina njaa. Nina nenge kinoma noma. Cha msingi lete makulaji hapa watu tudofore. Umenielewa vizuri? Fanya mchakato chap chap hapa kabla nani jogoo hajanani hajawika.
Mimi sijapika.
Abe? Nani?
Repeat again, unasemaje?
Sijapika.
Sasa hujapika kwa sababu gani za msingi? Wakati 20,000 nimekuachia hapo. Nimekwambia fanya fanya ufanyavyo. Hii hela fanya ili tule. Haya 20,000 umefanya kazi gani?
Nimempa bibi afya. Wamejitaka.
Wewe mbona unajitoa ufahamu wewe? Mimi nilikwambiaje kwenye simu? Na wewe ukaitikiaje? Nilikwambia kwenye simu, waambie wewe ni mfanyakazi, mwenye nyumba hayupo, akirudi ndo atawapa hiyo hela. Wewe unakuja kuwapa hiyo hela, inahusiana nini na masuala ya taka au masuala ya mambo ya afya? Wewe kalo, wewe ndio mwenye karo, wewe ndio mwenye karo.
Sasa mume wangu hujua wale wanavyodai kwa ulikuwa lazima hapa mtaani niaibishwe kwa sababu ya shilingi 20,000, si ndio?
Nikuulize swali, kati ya aibu na njaa kipi bora? Njaa ndo bora, nakwambia njaa unatakiwa uithamini kuliko aibu. Aibu inakusaidia nini kwenye maisha yako? Nisikilize hapa, mimi nataka nikula tu, sitaki kitu kingine. Huyu mwanamke mtu ana aina gani? Kumbe mimi ni mama alishakuniambia male mama, na mwanamke mweupe akili yake naye ni nyeupe kabisa kama karatasi. Haya ndo tunajionea, mnajionea, mnajionea kweli kweli ya Firauni kweli kweli najionea.
Yaani unaniambia mimi hivyo?
Sasa kumbe nitamwambia nani? Wewe uone ulichokifanya umefanya madudu. Mimi ninachotaka ni chakula tu hapa. Sitaki kitu kingine. Wazima unashindwa hata kujiongeza, mtu mzima na akili zako timamu unashindwa hata kujiongeza.
Shikamoo. Mama, mimi nilikuwa naomba unisaidie 20,000. 20,000 na shida nao. Mimi hapa hivi mume wangu karudi sijapika chakula, alafu aliniachia hiyo hela. Lakini sasa bibi taka alikuja wale nini bibi afya wa maji. Sijapika chakula, nilimpa bibi afya wale wa maji taka, karo letu lilijaa. Sasa mume wangu mimi hapa namuelekeza kiustaarabu tu kwamba mimi sijapika, hela uliokuwa umeniachia nimempa bibi afya, hataki kunielewa. Sawa mama.
Wewe una akili timamu? Nakuuliza wewe, wewe una akili timamu kweli wewe? Sasa huyu mama yako mkwe mpaka mama yako huko. Sasa huyu mama mkwe anahusiana nini na 20,000 yetu? Sasa narudia tena na nakwambia kwa mara ya mwisho, endapo huyo mama mkwe atapokutumia hiyo 20,000 till now, kuanzia sasa hivi, huyo ndio atakuwa na kuhudumia kuanzia asubuhi, mchana mpaka mtondo, yani namaanisha usiku, nochiro hiyo. Umenielewa vizuri? Sitaki kusikia tena masala watu wangu hapa natakiwa si nini, hapa natakiwa nini. Sitaki kitu chochote, mimi sitohusika. Mama yako ndo atakuwa anahusika kwenye masuala ya chakula. Mama yako
Unachoshinda kunielewa mimi ni nini bwana? Wewe unachoshinda kunielewa mimi ni kitu gani?
Wewe ujiona unafanya madudu 20,000 unataka watu wataka kati nikwambia usiwape. Wewe ujiona umefanya madudu.
Wewe unajua wale wanavodai, hujui jinsi gani wanavodai wale.
Nimekuuliza tangu hapo awali, kati ya aibu na njaa kipi bora? Wewe umejibu nini? Upumbavu tu. Kutia na aibu.
Bema.
Nikutumie kwenye namba hii? Maana ndo naenda kwa wakala sasa kutumia.
Yaani we, yaani ninavyozungumza hapa linaingilia huko linatokea huku. Si ndio hivyo eh? Una masikio eh? Una mama umenifanya mimi chizi. Umefanya mimi anzuani eh? Sasa leo nakubamata makofi na kung'ata meno mpumbavu.
Yaani unataka unipige?
Eh, nakung'oa meno mpumbavu na nakupiga. Wewe shenzi.
Anakupiga? Halo? Husna? We Husna?
Afu unajua Simba ana bahati ya makocha sana. Sema fumifusigisu kibao ule Manula kichwa cha mtu.
Mimi bado mnione.
Starehe imeharibika.
Barazuli mkubwa mwana Isaya usiokuwa na haya wewe. Wewe unapiga mwanangu mimi kwa sababu ya shilingi 20,000 tu eh? Huyo hajaua, umenielewa? Kama umenishindwa huwezi kumhudumia, naomba unirudishie nyumbani mwanangu, umenielewa? Kaona mtu gani?
Mama mkwe, katika maombi yangu nilisahau tu kukuombea. Una kaugonjwa fulani ambapo kako kaugonjwa ni kabaya sana kwenye maisha yako mama, unakurupuka ako kaugonjwa tu kata kukosi na kana kukosi katika maisha yako. Sasa nakuombea kwa Mungu ako kaugonjwa kaje kakutoke kabisa, uje uishi salama bin salimini.
Hivi una akili kweli wewe? Nakuuliza, hicho kichwa kina akili? Yaani unanipigia mwanangu halafu tena unanitusi mimi mzazi. Wewe mzima kweli wewe?
Mama, mimi ni mzima buheri wa afya. Labda nikwambie kitu kimoja. Kwanza kabisa jua kitu kimoja, huyo ni mke wangu, alafu isitoshe nina mamlaka yote ya
Shikamoo.
Au marahaba mami.
Husni, hujaumia?
Siumi, kwani mimi nimefanya nini?
Kwani si huyu baradhuli kakuumiza wewe, kakupiga mchana kutwa leo?
Faza, umemwona eh? Umemwona huyu mama eh? Anavyonitafuta kwa thamani ya ex. Huyu mama kuna kitu ananitafuta, ananitafuta kwa ubaya, na mimi nitakuja kufanya jambo lolote baya ili ubaya urudie.
Subiri, subiri. Mbona unanichanganya? Shida ni nini?
Shida ni kwamba baba.
Samahani baba, samahani, naomba unyamaze, naomba elezea na mama, mimi ndo anajua kila kitu.
Hapana mamangu, mi naomba mume wangu aelezee kwa sababu namwamini 100%. Si eti mume wangu? Haya, waelezee.
Ah, umeona baba ilivyokuwa wewe? Yaani ninaloliongea hili linaingilia huku linatokea huku. Na mama umenifanya mimi chizi. Mama umefanya mimi Antoine. Sasa leo nakuba mata makofi na kung'ata meno mpumbavu.
Unipige?
Eh, nakung'oa meno mpumbavu. Na nakupiga. Shenzi.
Ina maana mume wako hajakupiga?
Hapana baba, mimi sijapigwa.
Mama Husna, nafikiri umesikia mazungumzo yaliyozungumzwa hapa. Una la ziada?
Mama. Mama.
Nakuhitaji nje ya hapa sasa hivi.
Nje hapa sasa hivi. Kwanza akusikiliza. Naam.
Hivi unajielewa kweli wewe?
Faza, mimi najielewa. Kwani kuna tatizo gani?
Nakuuliza tena, unajielewa?
Faza, mimi najielewa.
Wewe ulivyokuwa mwanzo na sasa na unakoenda, unaelewa?
Faza, mbona kama unanifumba fumba? Ninyoshee bwana faza yangu. Ninyoshee. Kuna tatizo gani?
Utanielewa. Yaani namaanisha hivi, maisha yako ya mwanzo na sasa hivi na uko unakoenda huko ukiangalia ni sawa.
Mwanzo sasa hivi. Kiukweli babangu, labda nikwambie tu, mimi mwenyewe najiona yaani maisha ya mwanzo na sasa hivi yako tofauti. Mara kwanza vijisenti nilikuwa ninavyo, riski ilikuwa ipo, lakini sasa hivi kidogo mambo yameenda mrama. Kwa hiyo najiona kidogo nimeyumba yumba kiukakasi, nimeyumba yumba kidogo. Hali ya ukakasi imenipitia.
Naona ushaanza kutambua sasa. Unajua shida ni nini?
Shida? Hapana, sijajua shida ni nini babangu. Hebu niambie shida iko wapi?
Shida ipo kwa mke wako, ndio chanzo cha yote hapa. Kuwa na hali ngumu sasa hivi, una mashavu kama madafu yasiyo yaliyoharibika.
Mke wangu.
Ndio.
Sasa mzee wangu, mke wangu ana shida gani? Hebu ninyooshee sasa hapa. Yaani hapa si twende kiumeni, yani hapa kaa tufanye kaa tuko jandoni mzee wangu. Ninyoshee, mke wangu ana shida gani mzee? Niambie. Mke wangu ana shida gani? Hebu niambie sasa hapa tupo wanaume 2 months. Niambie mzee wangu.
Sikiliza. Mimi sitoweza kukuambia jambo lolote. Atakuambia mke wako kweli. Yeye atakuambia kila kitu. Mimi sitakuambia. Sawa.
Sasa mzee wangu, kuko kuna haja gani ya
Umenielewa?
Nimekuelewa. Lakini baba, faza, mzee, dingi, dadio. Kuchanganyana tu. Wewe ni nani?
Ni nani? Ni nani kivipi yani?
Husna, naomba uniambie ukweli, wewe ni nani katika maisha yangu?
Wewe mbona sikuelewi?
Husna, labda nikwambie tu, Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama halipo laja. Sasa naomba uniambie ukweli, wewe ni nani na mwilini mwako una mavitu gani ambayo wananifanya mimi maisha yangu yanakuwa magumu? Hebu niambie ukweli, naomba uniambie ukweli.
Yaani unaniuliza mimi ni nani? Mimi ni nani kivipi? Yaani mimi si mke wako jamani ama?
Usiniletee drama Husna, naomba unipe majibu ya maswali ninayokuuliza. Full stop.
Yaani mimi hata sikuelewi mume wangu, unanichanganya tu. Sasa mimi yaani mimi nakujibu nini sasa hapa?
Husna, usisumbue mahakama ingali jibu unalijua. Wewe ni nani katika maisha yangu? Maana tangu nimekuoa mimi maisha yangu ni magumu, sijawahi kuyaona. Ni magumu magumu tu. Zamani maisha yangu yalikuwa ni kila asubuhi nikiamka nakula chapati, mchana ugali samaki, usiku baiti. Wewe ni nani? Naomba uniambie ukweli.
Sasa mume wangu jamani, kama ni masuala ya riziki haya, si mipango ya Mwenyezi Mungu. Sasa mimi shida yangu iko wapi hapa?
Riziki? Unasema riziki? Huyo unamzungumzia riziki ndio baadaye akaja akawa dhiki. Bwana Dhiki. Huyo bwana Dhiki tangu nimekuwa naye kwenye urafiki sijawahi kufika naye safari moja. Unaniambiaje nyingi? Naomba uniambie ukweli, wewe ni nani?
Mume wangu, mimi ni mke wako. Sasa unavyoniuliza mimi ni nani unanichanganya jamani, mimi nikujibu nini sasa hapo? Sina cha kukujibu.
Una majibu eh? Uje nimekaa nimejiwazisha, ukichanganya na dada, ukichanganya na hili, kuna vitu navipata, lakini kuna vitu yani kuna vitu sipati majibu kamili. Ah, majibu umekosa, si ndio hivyo eh?
Sio, nimekosa mume wangu.
Sasa nakwambia hivi, ninakupa masaa 2. Ndani ya hayo masaa 2 niwe nimepata jibu kamili. Wewe ni nani katika maisha yangu na umefuata nini katika maisha yangu na ili gundu kalileta nani? Full stop. Nisipopata majibu, I will dash you.
Jamani, Mungu wangu wewe.
Wewe mbona unachanganya akili yangu rafiki yangu? Tumeachana sasa hivi.
Paza, Waswahili wanasema hivi, usisumbue mahakama ingali kosa unalijua. Sasa babangu, kama kuna ukweli unaujua, naomba uniambie, maana ulivyoniacha pale nimemuuliza yule mwanamke kakataa kata kata kuniambia. Sasa yupo ni mkweli? Mnanivuruga jamani, mnanichanganya mimi, nishike lipi? Huyu anazungumza hivi, huyu anazungumza hivi, mimi nifanyeje hapo? Naomba uniambie mzee wangu, kama kuna ukweli unaujua, tell me the truth, tell me. Ah.
Siku zote mtoto asipomsikiliza mzazi lazima apotee. Nilikuambia wewe, mtaka nyingi na saba hupata mingi misiba. Nilikuambia nyumba ile ina uvukizi, usioe. Wakati nakuambia hayo, unakumbuka ulichoniambia? Au unajitoa akili?
Lakini baba, naomba uniambie ukweli. Yaani kama kuna kitu kimejificha hapo, naomba ukiache wazi kabisa. Niambie babangu, naomba uniambie. Mnanivuruga, mnanichanganya. Ah.
Mimi siwezi kuambia ukweli. Ukweli utaupata kule. Naomba ondoka.
Najua wewe ndo wakala mkuu wa Hayati bin Zuluzu. Sasa ujio wangu kuja hapa kwako ni kutaka kukwambia kwamba iambie hiyo mizimu na miungu yako aslani abadan sitakaa nikaitumikia wala kuisujudu, hata kama mkiendelea kunizibia riziki, mkanisababishia magonjwa, mkaniongezea nuksi na mabalaa, lakini katu sitothubutu kuwa mmoja wa miongoni mwenu walio muasi Mwenyezi Mungu.
Umetoka wapi?
Mimi
Nakuuliza wewe, umetoka wapi?
Nilienda mimi nilipotoka.
Nakuuliza wewe. Kwani naongea na nyani hapa? Naongea na vigome? Naongea na mbwa? Naongea na mfu? Au naongea na nani? Naongea na ukuta? Nimekuuliza wewe mke wangu, umetoka wapi?
Mimi hapa. Mimi nilienda kwa nanilia kwa Jaki. Nilienda kumuona mama yake, maana alikuwa anaumwa hadi wamemaliza kumuuguza karudi kijijini, nikawa sijaenda kumuona. Kwa leo nikaamua kwenda kumjulia hali na kumpa pole.
Maendeleo yake kwanza.
Aendelee vizuri kabisa mume wangu.
Ajambo Nashukuru sana.
kabisa.
Sasa naomba twende kwa kina Jaki.
Mimi ndo nimetoka sasa hivi.
Na mimi nataka nini nikamuone nikamjulie na hali mama yake na Jaki. Kuna ubaya kwani?
Sasa mume wangu mimi si nimekuwakilisha.
Ungetaka kuniwakilisha ungeniaga. Lakini mimi sitaki cha kuwakilishwa nini, nataka nikamuone na nikamjulie hali mama yake na Jaki. Twende.
Mume wangu.
Nini? We should go.
Sasa mume wangu jamani, tunaenda wapi?
Tunaenda kwa mama Jaki nikamjulie hali.
Na mtu hapo kasemi.
Nisikilize vizuri, au ameenda kijijini au hayupo hapo. Ninachotaka ni kumjulia hali hata kumpa pole huyo Jaki. Twende bana, sio tupumbavu. Nisikilize, hayo. Twende huko. Nyani wewe usoko.
Lakini mume wangu si angeishia tu nyumbani.
Wewe usije ukanitibua mashetani yangu hapa. Yaishieje nyumbani wakati tunakuja kumjulia hali hapa? Tulia. Na akitoka nje tusiongee mpaka nikupe ruksa. Angalie. Wakavibiliti vya zamani.
Karibu. Ah, karibuni.
Asante. Haina shida. Asante shemeji. Kweli?
Yes.
Asante, asante. Hata lazima tuvue viatu ndani huko shemeji. Lazima uheshimu nyumba za watu bwana. Sheria za kwako ni kwako tu.
Karibu.
Asante shemeji.
Naona leo umekuja na shemu.
Shemeji za saizi.
Salama shemu.
Pole sana shemeji. Wenyewe wanasema tunazaliwa na tunakufa, tutaishi mara moja. Kana kwamba naelewa sana uchungu wa mama. Mama ana nafasi kubwa katika dunia. Shemeji, pole sana kufiwa na mama, naelewa. Poleni sana shemeji. Sasa niulize, mmezika hapa au mmesafirisha?
Asante shemeji yangu. Sisi tukweli tumezika hapa hapa.
Mnafiki mkubwa we. Kwani tumezika hapa hapa. Yaani umejaa kabisa kizembezembe. Mzadiki we. Wewe ujioni eh? Ujiangalie mara mbili mara mbili kwamba unaniongopea mimi eh? Nimezika hapa hapa, unajua shemeji, sina nini. Mna makaburi ya kuzika hapa nyinyi. Nyinyi si kwenu huko mnani kwenye gari moto nyinyi, gari moshi lile. Mpumbavu wewe. Kumfundisha mke wangu uongo, kumfundisha mke wangu ujinga. Nimekujaza kabisa, poleni na msiba umejaa. Asante, tunashukuru Mungu tumezika salama. Mbwa we, mwangalie sura yake imempalama kama miwa ya jana. Ujiangalie. Nyao.
Shemeji, mimi hapo kosa langu lipo hapo.
Kosa lako ni kuniongopea mimi. Unaniongopea mtu mzima, mimi mtu mzima na midevu yangu unaniongopea mimi. Hujioni, hujiangalii. Doesn't matter. You want kuniongopea mimi?
Mume wangu yaishi.
Yaisha nini? Yaisha unaongopea na mpumbavu huyu. Yanaishaje? Hayaishi.
Till now, till today, you are no longer wife friends. Mbwa we, ulokosa mkia. Kenge we, ulokosa madoa. Mbwa we, ulokosa kubweka. Mwanadamu we. Nyo! Mume wangu nini? Huu rafiki huyu? Huu rafiki? Katika marafiki ambao sitaki uwe nao ever and ever, abadani asilani. Huyu Jaki. Huyu Jaki, by the way Jaki, unakuwa muongo kiasi hicho. Sasa leo kuanzia sasa hivi urafiki na mke wangu it's over. Sini shemeji? Tuondoke. Sitaki uje kwangu wala sitaki uje ukuwa na rafiki na mke wangu. It's over. Twende change. Oh. Unakosa nyama ukapewa miguu we. Twende. Twende. Mbwa we. Unanitukuliaje? Hebu subiri kwanza. Wewe. Maana kuita unajifanya jeuri usikii, si ndio hivyo eh? Sasa nasemaje? Naomba nikwambie ukweli. Yule hafai kuwa rafiki. La kwanza. La pili, kuanzia leo nimeua urafiki. Wazungu wanakwambia I graduate your friendship with them. Umenielewa vizuri? Nimeua urafiki, you are no longer rafiki with that. Umeelewa eh? Sasa nataka uniambie ukweli. Ulikuwepo wapi? I'm asking you, ulikuwepo wapi?
Bwana si aishi jamani, bwana tuna
Tuna sasa labda nikwambie, unakumbuka pale rafiki yako kazungumza nini? Yaani wewe na rafiki yako mnafundishwa uongo. Sasa hapa nimeshatafiti na nishapata ukweli mzima na kupeleka kwa mama yako.
Mimi kwa mama siendi bwana.
Kwa mama siendi, utaenda. Yaani utaenda hata kwa gereza. Twende. Leta huyu. Mama sikiliza. Hapa hakuna vipisi vya bange wala vipisi vya sigara. Nimemleta huyu bibie. Naomba unisikilize kwa umakini. Nimemleta huyu bibie akae hapa ndani ya siku hizi tatu. Lakini ndani ya siku hizo tatu nataka kujua ukweli mlionificha nyie, mama na mwana. Lakini ndani ya hizo siku tatu nisipoujua ukweli, huyu mwanao nitampa talaka tatu. Hizo talaka tatu kuanzia familia isinijue, kuanzia ukoo usinijue, na yeye pia hatokuwa mke wangu ever and ever forever, abadan asilani. It's over.
Mmeo.
Nini? Unataka kusema ukweli? Haya, niambie mama. Tell me.
Hamna ukweli wowote, mimi nakuficha.
Wewe Bwana Isaya eh? Mbwa wewe.
Mwenda tezi na umu marejeo ngomani. Hayawi yamekuwa. Mwanangu, nilijua utarudi. Hapa ndo nyumbani, nimeshafanya mambo yote yako safi. Karibu hapa, hapa ndo kwenu ba. Mungu asante. Hayawi hayawi yamekuwa.
Baba, mimi yule mwanamke nimempeleka kwao, na chanzo cha kumpeleka kwao
Kadi siku zinavyoenda ndo uongo unakuwa mwingi, na kadi siku zinavyozidi kusogea uongo ndo unazidi kukithiri. Sasa mimi yule mwanamke nimempeleka kwao na nimemwambia nakupa siku 3. Ndani ya hizo siku 3 nataka nijue ukweli ulionificha. Usiponiambia ukweli wa aina yoyote ndani ya hizo siku 3, nampa au nakupa talaka 3. Hicho ndicho nilichomwambia yule mwanamke. Mwana
Mungu. Ahmed, msikilize kwa makini sana. Kama unampenda mke wako, kamchukue umrudishe nyumbani. Ukinipuuza kesho atoboi.
Baba, mbona unanichanganya? Kivipi mpaka kesho atoboi? Unanivuruga hapa.
Wewe bwana, usiongee maneno mengi hapa, unapoteza muda. Nimekuambia mfuate mkeo umrudishe nyumbani. Kama unampenda uendelee kuishi naye katika maisha yako, umfuate umrudishe nyumbani, vinginevyo kesho atoboi. Ah, shit. Ondoka, nenda uwai bwana.
Haribei I miss you.
I miss so much. Mke wangu nisamehe. Labda nikwambie, nikuulize kitu kimoja, unavijua vikombe? Vikombe vyenyewe vinagongana, vinalia ngekele, ule ndio ugomvi wao vikombe. Sembuse mimi na wewe mke wangu, mimi kugombana kwetu mimi na wewe ni kupishana kwenye kauli. Sasa hayo yote 9 10 ni kwamba nataka ukweli wote ukaniambie nyumbani kwangu. Hapa sasa sehemu sahihi. Hizo siku 3 si siku 2. Leave her. Do you understanding? Live it. Love it. Naomba, I beg you. Unajua kinyume kupisi bwana. Twende nyumbani. Kuna majungu yajaoshwa ya ubwabwa na ya ugali. Wende mke wako. Afu nimemisi samaki mmoja twapata.
Kwa umenipata kwa sababu ya majungu?
Hapana, sio majungu tu, hata fitina. Twende mpenzi. Twende tupa. Mchumba unataka nini? Mchumba unajibu nataka.
Hai. Unapeleka wapi?
Nimekuja kumchukua mke wangu, naenda naye nyumbani. Kwani kuna shida?
Wewe si ulimleta hapa? Hizo siku 3 zimeisha.
Mama, kumleta na kumchukua, hayo yote yapo kwenye mamlaka yangu. Mimi ni mwanaume wake, mimi ni mumewe, nina asilimia 99.99 kasoro 0.1 kuwa kinyume na hapa. Naomba unisikilize, huyu ni mke wangu, nina mamlaka naye, nimeeleweka.
Wewe mtoto, nazungumza kwa maana wewe mtoto umeupoza.
Ni asante kwa kupona.
Mume wangu.
Na mke wangu.
Mimi leo nimeamua kukata kiu ya maswali yako yote ambayo waga unajiuliza kuhusu mimi.
Kuwa mi ni nani na mavitu gani katika mwili wangu. Kwani toka umenioa nilipoingia kwenye maisha yako, maisha yako yamebadilika, mambo yako yamekuwa hayaendi. Umekuwa ni mtu wa kupatwa na mabalaa, kila unalofanya haliendi, halieleweki. Mume wangu, mi mkiwa Husna na NGURUKIZI.
NGURUKIZI?
Ndiyo, na NGURUKIZI.
NGURUKIZI ndo nini?
NGURUKIZI ni uchawi ambao unarithishwa kizazi hadi kizazi kwenye familia fulani, na namna ambavyo urithishwa ni kwamba mtoto akiwa mdogo kazaliwa, huchukuliwa huyo mtoto na kupelekwa kwenye kona za nyumba, kila pembe moja ya nyumba, na endapo huyo mtoto atafunua viganja vyake, huo uchawi atakuwa kaukubali. Hivyo atakapokuwa anakuwa atakuwa ni mchawi, hata kama hakukubaliana na huo uchawi kwa sababu yeye ni mtoto, lakini itambidi awe mchawi. Sasa hicho kitu mimi kimenitokea, hivyo nilikuwa mchawi kabla ya kukutana na wewe.
Unanichanganya, yani unaponichanganya zaidi sijaelewa, yani imekuwaje kuwaje mpaka ukatoka na imekuwaje kuwaje mpaka ukawaacha kwenye hilo kundi lao? Yani hebu nifafanulie zaidi, kipi kilichokufanya mpaka ukatoka kwenye hilo kundi?
Kitu ambacho kilinifanya mimi nikatoka kwenye uchawi na kuachana na mambo yao kabisa ya ushirikina wote waliokuwa wanayafanya. Siku moja tulienda kumuua mtoto wa miaka 5. Siku ya pili yake nilipolala niliota ndoto. Wakati nimeshtuka nikajiona niko kwenye uwazi mkubwa, lakini katika zile kurukushani ambazo zilikuwa zinaendelea nyuma yangu nilisikia kishindo kikubwa sana. Nikawa nimegeuka nyuma kuangalia ni kitu gani. Nilipogeuka nyuma nikakutana na joka moja kubwa sana. Nikaanza kukimbia. Mbele kidogo nikakutana na mbibi kavaa nguo nyeupe, ni kikongwe. Nikawa nimeomba msaada, naomba unisaidie, kuna joka linanikimbiza. Akaniambia mimi siwezi kukusaidia kama unavyoona hali yangu ni hofu taabani, yani siwezi kukusaidia kwa chochote, labda uendelee kutafuta msaada. Mimi nikatoka pale tena nikawa nakimbia mbele. Nilipofika tena mbele nikakutana na yule yule bibi ambaye nilikutana naye mara ya kwanza wakati namuomba msaada. Nikamuomba ngawa naomba unisaidie, akaniambia mimi siwezi kukusaidia kama unavyoona hali yangu. Akanionyeshia mlima, labda uende pale unaweza ukapata msaada. Nilipoenda kwenye ule mlima nikakuta kama kuna sehemu yani kama mfereji hivi umetenganisha pande mbili, kama kuna bahari hivi katikati kuna mfereji. Kwa hiyo mbele yangu kulikuwa kuna mtoto mdogo mchanga, na huku nyuma lile joka likiwa linafanyaje, linaendelea bado kunikimbiza. Yule mtoto cha ajabu alikuwa anaweza kuongea, akawa ananiambia nipe mkono. Sasa mimi ile naangalia mtoto nawezaje nikampa mkono, lakini nikampa ule mkono. Nilipompa ule mkono akawa amefanya nini, amenivusha. Sasa nikawa nimeingiwa na hofu, nikawa namuuliza wewe umewezaje yani kuongea? Akaniambia kwamba mimi nataka nikwambie kitu ambacho kimenifanya mimi nikuvushe, lakini haina maana kwamba hilo joka yani ndio umeliweza kulikwepa kulikimbia. Umeliona hili joka ni madhambi yako ambayo wewe ulikuwa unayafanya, ndo madhambi ambayo wewe yanakuandama. Na huyo mbibi ambaye umekutana naye kikongwe ndo mema yako. Ina maana madhambi yako ni mengi sana kuliko mema yako ambao wewe umefanya nini, umeyatenda duniani. Sijui umenielewa vizuri? Nikataka nijaribu kujielezea, lakini yule mtoto alinipushi wakati yani naenda kwenye mdomo wa lile joka, nikawa nimeshtuka kutoka kwenye hilo ndoto. Yaani kuanzia hapo mume wangu, kuanzia siku hiyo sikuwahi kufanya kitu chochote kile kinachohusiana na uchawi, na ndio maana mimi walinigia laana, wakanipa mikosi, nuksi, kila ambacho nitakachokifanya mimi kisiende. Na hata kama ningeweza kufaulu kwenye huo mtihani, wewe usio una shida yoyote ile, wewe ulikuwa ni mtu wa kufa.
Kifo mama hii hapo kwenye nuksi ameniweza, lakini kwenye kipo hapa
Tumuombe Mungu. Mungu atasaidia.
Lakini mimi mume wangu, mimi hivyo vitu nimeacha kabisa. Sifanyi kitu chochote na nimeamua kukuambia hivi, wewe ndo uangalie, unaweza ukaniacha ama tukaendelea kuishi maisha yetu ya furaha.
Mke wangu, mimi hapa majibu kamili siwezi kutoa kwa sababu hadithi yako hiyo imenivuruga tumbo. Tumbo limeenda kuvurugika kabisa yani. Yaani kuna kitu kinaitwa esophagus na hiyo story imeenda kuvuruga kabisa eneo ya Adelia msi Adelina ile imekaa yani ovyo ovyo. Kwa hiyo naomba niende washroom afu nikirudi nitakupa majibu kamili. Nakuja. Nakuja mke wangu, acha nikarefresh mind. Wait a moment. Acha nikarefresh mind.
Halo?
Halo baba. Baba njoo hapa nyumbani mara moja, Ahmed kadondoka.
Kadondoka?
Mimi sijui kapatwa na nini, aliaga anaenda chooni, nimesikia tu kishindo kapiga kelele.
Basi nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi.
Eti mama, huyu kadondoka wakati anaenda chooni au kadondokea chooni?
Amedondoka wakati anaenda chooni baba.
Halo?
Sale, jambo. Sasa mama, nakuomba mara moja hapa nyumbani kwa Ahmed sasa hivi. Autajua huku kuna kuomba mara moja, hata kama una kazi iache kwanza.
Mimi naondoka, usimwambie mtu wote hili jambo mpaka nitakaporudi. Sawa?
Sawa baba, hamna shida.
Ahmed,
Halelo baka benam baba.
Unamfahamu?
Mke wangu. Daba.
Ni
baba.
Asante Mungu jamani. Mume wangu uko sawa?
Niko sawa.
Ndio.
Hapa nimefikaje baba?
Wewe kwanza usijali kuhusu mkaje, iko salama inatosha nyao.